Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shamra shamra mitaani baada ya majeshi ya Tigray kudhibiti mji mkuu wa Mekelle uliokuwa ukishikiliwa na majeshi ya serikali tangu mwaka jana.
No person is above the law.
Rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma ahukumiwa kwenda gerezani kwa miezi 15 kwa kosa la kutoitikia wito wa mahakama. Serikali ya Eswatini yakanusha taarifa kuwa mfalme huyu Mswati amekimbia nchi, huku maandamano ya kupinga utawala yakizidi kurindima. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika takriban 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Jeshi la chama cha TPLF limesema limeuchukua udhibiti wa mji mkuu wa jimbo la Tigray, Mekelle, kutoka kwa vikosi vya serikali kuu nchini Ethiopia. Kumekuwa na shangwe na nderemo mitaani katika kusherekea hatua hii, huku wengi wakijitokeza mitaani kufurahia hatua hii. Jeshi limesema lilikuwa likisonga mbele kuelekea Mekelle kwa siku kadhaa sasa. Serikali sasa imetangaza kusitishwa kwa mapigano ili kuruhusu huduma za kibinadamu kutolewa katika eneo la Tigray. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema amezungumza na waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na ana matumaini kuwa mapigano yote yatasitishwa kabisa. Serikali ilichukua udhibiti wa Mekelle mwezi Novemba mwaka jana baada ya chama cha TPLF kukataa mageuzi ya kisiasa, baadaye wakateka kambi ya kijeshi. Mapigano haya yamesababisha maafa ya maelfu ya watu, huku watu zaidi ya 350,000 wakiwa hatarini kukabiliwa na baa la njaa. Watu zaidi ya milioni 2 wamepoteza makazi yao huku wakikimbilia maeneo salama, na zaidi ya watoto 90,000 wameshindwa kwenda shule. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yametoa taarifa kuhusu madai ya mauaji ya halaiki na ukiukwaji wa haki za binadamu ikiwemo udhalilishaji wa kijinsia. Namna ili kupata tathmini ya kile kinachoendelea katika jimbo la Tigray, mapema leo nimezungumza na Asli Galgado kutoka idhaa ya Afan Oromo ya BBC, na nimeanza kwa kumuuliza kama kulikuwa na mapokezi kama ya Mekelle katika maeneo mengine ya nchi.
Lakini katika jimbo zingine katika nchi hiyo ya Ethiopia hakukuwa na sherehe yoyote, kwa sababu kama unavyojua ni kwamba kuna Waethiopia ambao walikuwa wanaunga mkono hatua ya serikali kuanzisha vita katika eneo hilo na kuwaondoa wale viongozi wa TPLF waliokuwepo hapo mbeleni.
Kwa hiyo hapa Asli ni kwamba hawa wanajeshi wa TPLF wanadai kwamba wameondoa majeshi ya serikali. Ni wameondoa au ni kwa sababu ya kusitishwa mapigano ndo wakaondoka majeshi ya serikali?
Tunaarifiwa kwamba wanajeshi wa serikali wamekuwa wakiondoka wiki nzima. Na pia kama wanavyodai wapiganaji wa TPLF ni kwamba wamekuwa wakiwapiga vita sana kwa zaidi ya wiki mbili iliyopita. Kwa hivyo hawakuondoka walipofika wapiganaji. Kuna habari kwamba waliondoka kabla ya kufika kwa wapiganaji hao katika mji mkuu wa Mekelle.
Kwa hiyo pia sasa na hata ile serikali ya mpito ambayo iliwekwa na serikali kuu, serikali ya shirikisho ya Addis pale Tigray Mekelle imeondoka au kitu gani kimetokea sasa?
Walitoa taarifa wakiuliza serikali ya Ethiopia kusitisha vita, na baada ya dakika 12 hivi serikali ikawapa jibu na kusema kwamba wamekubali kusitisha vita, ila ni upande moja tu, ni upande wa serikali ambao unasitisha hii vita, si upande wa TPLF. Na baada ya kutoa taarifa hiyo tuliarifiwa kwamba waliondoka katika mji wa Addis Ababa, samahani, mji wa Mekelle.
Kwa hiyo hili tangazo la kusitisha mapigano tunaona kama jumuiya za kimataifa zinasema kwa ajili ya kutoa huduma za kibinadamu. Ni sababu hiyo au kuna sababu nyingine kwamba serikali ya Addis ikaamua kuondoka?
Mashirika za kimataifa zimekuwa zikiuliza Abiy Ahmed kusitisha vita ili waweze kutoa misaada ya kibinadamu ambayo inahitajika sana kwa sababu jimbo hilo linakabiliwa na njaa. Lakini kama tunavyojua, kama alivyosema hapo awali ni kwamba kumekuwa na vita zaidi ya wiki mbili, na wapiganaji wa TPLF walianzisha operesheni walioita Alula Aba Nega, ambayo walianza katika jimbo ama mji wa Adigrat.
Vita hii iliwaondoa wanajeshi wa Eritrea ambao walikuwa katika mji huo, na wanajeshi wa TPLF wakaweza kuchukua mji huo na miji zingine, na hadi wakafika katika mji mkuu wa Makelle.
Na hapo hapo tukizungumzia jumuiya ya kimataifa, tunaona hata Umoja wa Mataifa unataka pande hizi mbili zikae chini na kuzungumza. Katika miezi 8 hiyo ambayo umeitaja, hii vuta ni kuvute ya mapigano ya kutumia silaha, wataweza kukaa meza moja na kufikia makubaliano?
Itakuwa ngumu sana kwa sababu vita hivi vilipoanza, tunakumbuka TPLF waliambia Umoja wa Mataifa ingililie kati na kwamba wakasema wanataka kukaa chini na serikali ya Ethiopia wasikizane, waweze kutatua suala hili kupitia mazungumzo, lakini serikali ikakataa. Kwa hivyo vita vikaendelea, ila hatuwezi jua kwa sababu visa hivi vinabadilika kwa kasi sana. Hali ilivyo sasa, kuna ripoti ya kwamba TPLF wamesema hawatasitisha vita na wataendelea na vita hii na pia kuvamia jimbo la Amhara iliyoko karibu nayo na pia Eritrea.
Katika hatua hii ya kusitisha mapigano, kuna labda mapendekezo ya kitu gani kingine kimewekwa juu ya meza ili kwenda mbele badala ya kuacha hali hii ikiwa inaonekana kama inaning'inia hivi sasa?
Hakuna chochote kimesemwa kwa sasa, kwa sababu kama tulivyosema ni kwamba hii kusitisha vita yenyewe ilikuwa pande moja, na serikali haikuzungumza na TPLF kuhusiana na kusitishwa kwa vita. Kama wangekuwa wamezungumza hapo awali jana ama hata juzi, waseme kwamba tunataka kusitisha vita na wasikizane na wao, tungesema kwamba kuna hali ama kuna tumaini ya kuwepo kwa usalama katika mji huo.
Naam, asante sana. Naam, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Na mahakama ya juu kabisa ya Afrika Kusini imemhukumu rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma miezi 15 gerezani kwa kuidharau mahakama. Hii inafuatia kukataa kwake kufika mbele ya tume iliyokuwa ikisikiliza shauri la rushwa lililokuwa linamkabili mwezi Februari, akituhumu kuwepo upendeleo wa kisiasa. Jaji katika mahakama ya katiba amemwamuru Bwana Zuma kujisalimisha polisi ndani ya siku 5 ili kuanza kutumikia kifungo chake. Jacob Zuma, utakumbuka, aliondolewa madarakani mwaka 2018 kwa tuhuma za kutumia vibaya madaraka yake na tuhuma za rushwa ya kimfumo. Amekana kuhusika kwenye masuala kadhaa ya ufisadi. Zawadi Machibya ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni hukumu kali na yenye umuhimu mkubwa dhidi ya Jacob Zuma. Amepewa siku 5 kujipeleka mwenyewe polisi, na asipofanya hivyo waziri anayeshughulikia jeshi la polisi atalazimika kuamuru akamatwe.
The pillars of a democracy and the keepers of its constitution.
Katika hukumu yake, kaimu jaji mkuu Sisi Khampepe amesema hakuna aliye juu ya sheria.
It is declared that Mr. Jacob Gedleyihlekisa Zuma is guilty of the crime of contempt of court for failure to comply with the order made by this court and Secretary of the Judicial Commission of Inquiry into allegations of state capture, corruption and fraud in the public sector.
Inatamkwa kwamba Bwana Jacob Gedleyihlekisa Zuma ana hatia ya kudharau mahakama kwa kushindwa kukubaliana na amri zilizotolewa na mahakama hii na katibu wa tume sheria inayochunguza tuhuma za serikali kutekwa, rushwa na udanganyifu katika sekta ya umma.
Mahakama ya Katiba haikumkuta tu na hatia ya kudharau, lakini imeelezea namna nyingine nyingi ambazo rais huyu wa zamani alidanganya, kujaribu kuupotosha umma na hata kujaribu kuharibu utawala wa sheria. Kabla ya kuondolewa madarakani mwaka 2018, kulikuwa na tuhuma za ufisadi, wafanya biashara wakituhumiwa kula njama na wanasiasa kuwashawishi maamuzi. Na rais huyu wa zamani alihudhuria mara moja tu mbele ya tume katika kile kinachojulikana kama kutekwa kwa serikali, lakini baadaye alikataa kuhudhuria tena. Ni wazi majaji wanajaribu kujiwahi kurudisha nyuma wafuasi wa Zuma. Wafuasi wake wamesema ni mwathirika wa siasa za kula njama na wanashangaa kwa nini shujaa huyu wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi afungwe huku wabaguzi wa enzi za utawala wa weupe wachache wasalie huru.
President Zuma going to jail, I think for me,
Rais Zuma anakwenda gerezani, nadhani si jambo zuri, sikubaliani nalo. Tuna watu hapa, hata sisi vijana tumeona kile Rais Zuma alichofanya wakati wa utawala wake. Hii si haki. Rais Zuma amekuwa bora sana kwetu vijana na amekuwa akitetea Waafrika Kusini weusi ambao ni maskini na wametelekezwa.
Hukumu hii ni ndogo sana kwa sababu anastahili kupewa kubwa zaidi ya kile alichokifanya, ubadhirifu wa pesa aliofanya wakati sisi ni maskini katika nchi hii. Na wala hata hisi hicho kifungo cha miezi gerezani kwa sababu atakuwa kama yuko mapumzikoni ndani ya gereza, kwa sababu hatakuwa sawa na wafungwa wengine.
Lakini wakati wengine wanaona huenda kukawa na maandamano dhidi ya uamuzi wa mahakama, kuna baadhi ya Waafrika Kusini wameupokea msimamo wa mahakama baada ya miaka mingi ya kuonekana kuwa utawala wa kisheria ulimomonyoka kutokana na utamaduni wa viongozi wa juu kutozingatia sheria. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, kuzungumzia swala hili zaidi tuungane na Isaac Komo, mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini akiwa Joburg. Jozi, karibu sana Komo. Tumemwona mtoto wa kike wa Jacob Zuma ametweet akisema kwamba atamsindikiza babake gerezani. Unafikiri atakwenda kweli gerezani?
Atakwenda, manake sasa hivi kitu imeshaingia katika mahakama kuu, mahakama ya katiba. Hakuna sehemu ambapo anaweza kwenda kulia ama kukata rufaa. Sasa hiyo ni mahakama ya mwisho. Sasa kwa hivyo ni kwamba Zuma anakwenda gerezani.
Ni uamuzi mkubwa sana, ni hatua kubwa sana, maanake watu wengi walikuwa wanaona vigogo kama wale hawawezi kupata hukumu kama hizi. Inatoa picha gani sasa, hasa tunapoangalia vyombo vya dola na sheria vya Afrika Kusini?
Kusema kweli, kwa vyombo vya dola haiwezi kusema, hatuwezi kusema sana, lakini kuna upande wa sheria kuna utata kidogo, ambapo watu wanasema kwamba hii ilikuwa mahakama ya katiba, ni mahakama ya katiba, na mahakama yenyewe ya katiba kwa muda kadhaa ulikuwa unatoa hukumu, inahukumu watu, lakini wanasema kwamba mahakama ya katiba haswa kazi yake ni kutatanua utata uliopo katika kuja kuangalia, kufafanua katiba ya nchi, na baada pale lazima iachie swala la kuja kuangalia kwamba mtu ana hatia katika mahakama ya chini, kwa vile impe ule mtu nafasi ya kuja kukata rufaa ambayo ni swala la kibinadamu, la uhuru wa binadamu, human rights. Sasa hapo ndio watu wanasema kwamba kumetokea kidogo utatanishi, lakini inaonyesha kwamba mahakama za Afrika Kusini hazijali mtu kwa wadhifa wake, na ni kitu ambacho wengi wanafurahia.
Sasa kama ulivyosema mahakama ya katiba, lakini kukataa wito labda wa mahakama ikawa ni kosa jingine la kisheria. Ana kesi bado zinamkabili za ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Hukumu hii kama atakwenda ndani na kutoka, kesi zake zitaathirika kwa njia yoyote ile?
Haziathiriki, zitakuwa pale pale, zitamsubiri mpaka atoke, ama anaweza kusikilizwa wakati yuko gerezani na hukumu zitatolewa. Lakini jambo hili watu wengi wamelichukulia kwa njia moja ambapo wanaogopa kwamba linaweza kuwa chanzo cha kumonyoka kwa chama tawala cha ANC na pia kutokea fujo. Maana Zuma huyu ni Mzulu, na kama unavyojua kwamba kuna chama cha Zulu cha IFP ambapo kuja kumchukua mtu ambaye alikuwa rais na ni Mzulu kumtia mahakamani imekuja kuipa nguvu chama cha IFP, Inkatha Freedom Party, na watu wanaweza kwenda mtaani kuja kuandamana na pia kuja kuleta vurugu. Maanake hao watu wana itikadi na wanajadi na hulka ya kuleta fujo.
Na hilo ndio lilikuwa swali langu linalofuata, kwa sababu bado ana ushawishi mkubwa Jacob Zuma Afrika Kusini pengine. Kwa hiyo iwapo atakwenda ndani na pengine hicho anachosema kitatokea, ANC sasa inajipanga vipi kukabiliana na sakata hili ambalo limetokea hivi sasa?
Sema kweli, ANC imegawanyika tangu Bwana Ramaphosa kuingia madarakani. Hii tu ni kwamba ni moja wa hatua ambazo zinajitokeza kutokana na huo mpasuko mkubwa ambao umejitokeza ndani ya chama cha ANC. Wenyewe nataka kuzungumzia, lakini ni ukweli kama hata katibu mkuu wa ANC naye pia anakabiliwa na kesi ya ufisadi na alikuja kuondolewa wadhifa wake wa katibu mkuu wa ANC, na hapo hapo amekuja kufungua kesi dhidi ya ANC, dhidi ya Ramaphosa. Sasa inakuja kwamba fujo inatokea ndani ya chama cha ANC.
Naam, asante sana Isaac Komo kwa tathmini hiyo. Shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Jozi, Afrika ya Kusini. Kumbuka matangazo yetu haya pia yapo mubashara katika channel yetu ya YouTube na pia kwenye Facebook tuko mubashara. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.
Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Serikali ya Eswatini imekanusha taarifa kuwa mfalme wa nchi hiyo Mswati wa tatu amekimbilia Afrika Kusini, nchi jirani, kufuatia maandamano ya wanaotaka demokrasia kugeuka na kuwa ya ghasia. Katika taarifa hii leo, kaimu waziri mkuu Themba Masuku amesema mfalme bado yuko nchini humo na bado anaongoza pamoja na kushirikiana na serikali katika kutimiza malengo ya taifa hilo. Wazir Khamsin anatuarifu zaidi.
Vurugu katika ufalme wa nchi ndogo kusini mwa Afrika, Eswatini, zamani ikijulikana kama Swaziland, na wengi wa raia wa nchi hii wakiuliza yuko wapi mfalme Mswati wa tatu. Inasemekana ndege yake binafsi ilionekana ikipaa Jumatatu kufuatia makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama. Waandamanaji hao walikuwa wanataka mabadiliko ya kuingia katika mfumo wa kidemokrasia. Majengo kadhaa ya wizara za serikali na maduka yalichomwa moto, lakini msemaji wa serikali amekanusha taarifa kuwa mfalme amekimbia nchi. Malori yaliyokuwa yakisafirishwa bidhaa katika maeneo mbalimbali nchini pia yalichomwa. Na maandamano yalizidi pale kaimu waziri mkuu Themba Masuku alipotangaza kupigwa marufuku kwa mkusanyiko wa watu waliotaka kuwasilisha malalamiko ya mageuzi ya kuingia katika mfumo wa demokrasia. Serikali imetaka kuwepo kwa utulivu na amani pamoja na kuahidi kueleza namna watakavyokabiliana na hali tete iliyopo nchini kwa sasa. Wazir Khamsin, BBC.
Namna tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Joto kali linaendelea kurindima kaskazini magharibi mwa Marekani na maeneo kadhaa ya Canada na kusababisha shughuli nyingi za maisha ya kawaida kusimama. Joto katika jimbo la Oregon lilifika hadi nyuzi joto 47.2 siku ya Jumatatu. Nchini Canada, kijiji cha British Columbia kimevunja rekodi ya joto ya nchi hiyo. Marekani na Canada zimeonya kuwa hali ya joto kali huenda ikaendelea wiki hii. Maafisa mjini Miami nchini Marekani wamesema mwili mwingine wa mtu umepatikana kutoka kwenye kifusi cha jengo lililoporomoka. Hii inamaanisha watu 11 sasa wamefariki dunia. Zaidi ya watu 150 bado hawajulikani walipo kufuatia jengo hilo kuporomoka wiki iliyopita. Wafanyakazi wa huduma za dharura wanashughulika kwa saa 24 kuchimba kifusi hicho kwa matumaini ya kupata watu walionusurika. China inaadhimisha miaka 100 ya chama cha kikomunisti kwa kuonyesha matukio mbalimbali yanayolenga kukuza taswira ya chama hicho ndani na nje ya nchi. Hii inafuatia wito wa Rais Xi Jinping kutaka taarifa nzuri kuzungumzwa kuhusu siku za nyuma. Akitoa tuzo kwa wanachama bora, Rais Xi amesema chama cha kikomunisti kimeandika sura nzuri kwenye kitabu cha historia ya taifa la China. Na siku ya maadhimisho ya ugonjwa wa ngozi duniani vitiligo hufanyika tarehe 25 wa mwezi Juni kila mwaka. Katika bara la Afrika, maelfu ya watu wanaishi na ugonjwa huu wa ngozi. Hadi sasa hakuna tiba ya ugonjwa huu na hakuna njia ya kuzuia. Romeo Mukangani, mbunifu wa mitindo kutoka Gabon anaishi Senegal, amezindua kampeni ya kuwaokoa watu na kuwapa mwamko juu ya ugonjwa huu wa ngozi. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Nyuma ya banda lake sokoni mjini Dakar, Abdou Samb hapiti bila kuonekana. Ni mwaka sasa tangu kijana huyu mwenye umri wa miaka 24 kukutwa na vitiligo, ugonjwa wa ngozi.
Au début, j'étais trop inquiété avec ma famille parce que
Mwanzoni mimi na familia yangu tulipata wasiwasi mkubwa na mama yangu alinihakikishia kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kila nilipotoka nyumbani niliogopa kwa sababu watu walikuwa wakiniangalia vibaya. Leo ninafahamu hata kama una vitiligo unaweza kufuatilia ndoto zako na ninamshukuru Mungu kwa hili.
Abdu aligundua kitu kipya anachokipenda, uonyeshaji mitindo, zoezi linalomsaidia kujikubali mwenyewe. Hivi majuzi alianza kushirikiana na Romeo Mukanye, mbunifu wa mitindo kutoka Gabon. Hivi karibuni amezindua kampeni ya kuwapa watu mwamko juu ya ugonjwa huu wa ngozi.
j'avais aucune information sur le sujet.
Sikuwa na habari juu ya vitiligo mpaka nilipokutana na mtu mwenye vitiligo. Abdu ni kijana ambaye anapambana na anataka kuendeleza maisha yake kwa uaminifu, lakini kufanya kazi juani ni hatari kwake na kwa afya yake.
Ni muhimu kwetu kufahamisha watu kuhusu vitiligo.
Duniani kote 1% hadi 2% ya idadi ya watu wanaishi na hali hii ya ugonjwa wa ngozi. Winnie Harlow, Mkanada mzaliwa wa Jamaica, amebadilisha mwonekano wa mitindo. Ingawa kuna tiba zinazovumbuliwa za ugonjwa huu, hakuna mpaka hivi sasa zilizofanikiwa kwa 100%. Daktari Jibi Diallo naye pia ana vitiligo.
Je suis atteint du vitiligo, ça fait plus de 3 ans.
Nimekuwa na vitiligo kwa miaka 2 au 3 hivi.
Malheureusement, au Sénégal, il n'y a pas
Kwa bahati mbaya, nchini Senegal hakuna msaada unaotolewa.
il y a des
Asilimia 25 ya watu wana vitiligo.
je veux dire que 25% atteints
Dawa ni ghali mno. Inahuzunisha. Watu wengi hawamudu kujitibu wenyewe.
et les produits dermatologiques sont
Wakati mwingine wale wanaosumbuliwa na vitiligo wananyanyaswa na kutengwa. Watu wenye hali hiyo wanatoa mwito wavumiliwe na tofauti zao zikubalike. Romeo ametumia tofauti zake kuendeleza ndoto yake. Hivi karibuni alizindua 100% ya mitindo yake ya nguo iitwayo Zaina.
Taarifa yake Chama Omar Matata. Kumbuka matangazo yetu ya redio ni Amka na BBC na Dira ya Dunia yanasikika kila siku Jumatatu hadi Ijumaa kupitia redio wa shirika. Hii ni Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Nitarejea baada ya dakika 2. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Nchi ya Rwanda imepitisha sheria kuruhusu matumizi ya bangi kwa sababu za kimatibabu nchini humo. Kwa mujibu wa agizo la waziri siku ya Jumatatu, matumizi ya bangi pamoja na bidhaa zinazotokana na bangi itaruhusiwa iwapo tu imeidhinishwa na daktari. Hili ni taifa la kwanza Afrika Mashariki kuruhusu matumizi ya bangi kwa ajili ya matibabu. Yves Bucyana ametutumia taarifa hii kutoka Kigali.
Kimsingi, agizo hilo la waziri wa sheria linalohalalisha matumizi ya bangi ndani nchini Rwanda inasema kwamba mgonjwa anaweza kutumia dawa iliyotengenezwa kwa bangi ikiwa itaidhinishwa na daktari bingwa. Agizo hilo linasema kwamba wawekezaji wanaweza kuomba leseni ya kufanya kilimo cha bangi, kusindika na kufanya biashara kwa kuagiza bangi toka nje ya nchi au kuisafirisha nje ya nchi kwa madhumuni ya matibabu au utafiti. Agizo la waziri wa sheria linaelezea jinsi ya kulinda na kusimamia mashamba ya kilimo cha bangi na viwanda vya uzalishaji na usindikaji wa bangi nchini Rwanda, ambapo wawekezaji wanatakiwa kuonyesha polisi ya taifa mpango wao wa usalama kwa biashara hiyo. Mwaka jana serikali ya Rwanda ilipopitisha sheria hiyo, waziri wa afya alisema kuhalalisha kilimo na usafirishaji wa bangi ni kwa madhumuni ya kiafya na faida ya fedha. Kuhalalishwa huko kwa biashara ya bangi hakujaondoa sheria iliyopo ya kwamba matumizi ya bangi ni kosa la jinai. Kwa mfano, anayepatikana na hatia ya kuvuta bangi anaweza kupata hukumu ya kifungo cha miaka isiyo chini ya miaka 2 jela.
Yves Bucyana huyo kutoka Kigali. Naam, na hatimaye mashindano ya magari mikweche, kuruka juu ya magari mikweche imefanyika hapa Uingereza na mshindi alikuwa dereva wa gari hili. Amepata pointi baada ya kuruka juu zaidi na mbali zaidi na kushangiliwa zaidi na mashabiki. Fedha alizolipwa zawadi ni $70. Madereva wengine ndo kama hivi unavyowaona. Michezo mingine si mchezo. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Usikose kuungana nasi tena kesho. Mimi nakutakieni usiku mwema. Alamsiki. Piga ka selfie hapo.